Rahman Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu yangu, tumshukuru Allahu subhanahu wa ta'ala. Bado tunaendelea kupeana faida ambazo Allahu subhanahu wa ta'ala ametuletea katika hii dunia, neema mbalimbali, neema ya miti kama unavyoona mkononi mwangu mna dawa. Lakini kabla sijazungumzia hii dawa, pata mazingatio kwenye hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam isemayo, lam yanzilu Allahu daa illa nazala ma'ahu dawa. Wallahu subhanahu wa ta'ala hakushusha maradhi katika huu ulimwengu isipokuwa kaleta na dawa yake, kashusha na dawa yake. Kikubwa ni maarifa tu. Kama unavyoona mkononi mwangu, hii ni dawa. Dawa hii, mti huu wanauita mzalia nyuma. Jina hili ukilitizama litakupa tafsiri fulani, kwa nini mti huu uitwe mzalia nyuma. Ukitizama huu mti, chini ya haya majani yake ndio kuna matunda, ndio maana watu wakauita mzalia nyuma, kwa maana yake unazalia nyuma ya majani yake. Mfano, nikija kuchukua tena mwingine ambao bado haujanyauka, utautizama kama unavyoona matunda yake yako nyuma ya haya majani, ndio maana Waswahili wakauita mzalia nyuma. Lakini tuache katika hili jina. Ukija kuangalia huu mti una faida kubwa sana. Katika faida ya huu mti ni unatibu malaria. Kwa yule ambaye anasumbuka na malaria, unachukua tu kiasi. Ukishachukua kiasi, unasaga, unatia maji kidogo, unachuja ile juisi yake, unakunywa kwa kila siku glasi moja tu. Kwa kila siku glasi moja kwa muda wa wiki moja au zaidi, basi hiyo homa itakuwa ni yenye kuondoka, malaria itakuwa ni yenye kuondoka. Lakini pia katika faida ya huu mti kwa wale ambao wanasumbuliwa na chango, wanawake ambao wanasumbuliwa na chango, akichukua akaisaga vizuri na kachanganya na maji kakamliwa vizuri, basi inasaidia katika ugonjwa wa chango kwa akina mama. Lakini pia katika uzazi inasaidia sana kwa matumizi kama hayo, basi Mwenyezi Mungu atajalia wepesi sana. Kwa chango akina mama, msiache kutumia dawa hii, ni faida ya bure. Wewe ambao unasikia maumivu chini ya kitovu, unasikia maumivu kabisa makali katika chango, tumia. Wewe ambaye uzazi unasumbua, tumia hii dawa. Allahu Subhanahu wa Ta'ala atakuletea kheri. Lakini pia kwa wale wanaume ambao wanasumbuliwa na ngiri, mtu anasumbuliwa na ngiri haipoi, basi chukua hii iwe juisi yake ile, kamua, kunywa ile, fanya kama dozi kwa muda wa siku 3, siku 7, basi you wanna see the benefit of this plant, utaenda kuona faida ya mmea huu. Kwa hiyo Allahu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kheri, tusisite kupeana faida. Lakini pia utakapotizama katika channel yangu, ukiangalia chini ya hapo utakuta kuna maandishi mekundu yameandika subscribe. Usisahau kusubscribe kwa kugusa tu haya maandishi mekundu, alafu zitakuja alama za kengele, utagusa alama ya kengele nyeusi. Ukifanya hivyo, kwa maana umeruhusu kila darsa na kila somo tutakalozungumzia miti hii, basi litakufikia kiurahisi, utapata notifications ili uweze kupata masomo na faida kama hii. Wabillahi tawfiq, walhamdulillahi rabbil alamin. Ma'a salama ikhwanana fi din.